Naam, na hichi ndicho ambacho kitatokea iwapo Bwana Vladimir Putin akabonyeza batani hii ambayo itakuwa ni ya kuamrisha makombora ya nyuklia kuelekea katika mataifa ama mabara ya Ulaya, na hususa katika nchi zote ambazo zimeshiriki katika kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Batani hii ambayo inaogopwa sana na NATO ama mataifa magharibi hususa ni Marekani, basi ni batani ambayo itakuwa ni ya amri ya Bwana Vladimir Putin atakaposema makombora haya yote ya nyuklia yatumike sasa, basi ataminya batani hii, na kitu ambacho kinahofiwa sana kwamba iwapo Bwana Vladimir Putin akashindwa vita pale nchini Ukraine, basi anaweza akabonyeza batani hiyo na moja kwa moja mashambulizi yakaelekea katika nchi washirika wa NATO. Na kitu kingine ni kwamba Urusi hivi sasa watu wengi wanatazamia kwamba Urusi ingefanya mashambulizi ya haraka sana ya nyuklia kufuatia upelekwaji wa silaha pale nchini Ukraine. Ni kwamba Bwana Vladimir Putin hivi sasa anachokifanya basi anaorozesha hizo nchi katika orodha ya nchi ambazo zitapata kuripuliwa iwapo akaamua kuzilipua, basi atafanya maamuzi magumu na kulipua nchi hizo kupitia mifumo ambayo ameshaitegesha kwa kubonyeza batani hili. Lakini kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kuchezeshwa mchaka mchaka kama unapata kuona hapa, kutokana na kujikuta vimeingia mikononi mwa Warusi. Video hii ambayo nipata pia kushare hapo jana lakini ilionekana pia nilipata changamoto katika mifumo, basi video hii haikuonekana vema, basi nimeamua kuirudia ili wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu mpate kuona kile ambacho nilikuwa nakizungumzia. Basi ni hichi kwamba mwanajeshi huyu pia alipata kukamatwa na wenzake, basi huyu akaonekana ni mfano bora kutokana na kwamba na wao pia wakiwakamata Warusi basi huwa wanafanyisha mambo ya hovyo kweli kweli. Kwa maana hiyo na yeye ameamua kufanyiwa kitendo kama hichi kutokana na kwamba ameingia katika maeneo ya Urusi na amepatikana, na sasa anaambiwa ruka kichurachura. Na haya ni baadhi ya mateso ambayo wameendelea kuyapata kutokana na wao pia kufanya mambo ya hovyo katika baadhi ya wanajeshi ambao wamepata kuwakamata. Naam, nami nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kututembelea, basi karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia kwingineko ni kwamba Bwana Vladimir Putin amepata kuongea mengi zaidi huko Urusi, ambapo amesema kwamba Urusi haitashindwa kutokana na vikwazo wala chochote ambacho mataifa ya magharibi wanaamua kuifanyia Urusi, basi watajibu vikali, ikiwa ni moja kwa moja kujibu mashambulizi iwapo mataifa hayo yakaendelea kufanya mambo ya hovyo katika taifa la Urusi. Basi onyo kali la Bwana Vladimir Putin dhidi ya NATO basi hahitaji mambo yote ya huko mataifa ya magharibi yanayofanyika huko basi yaishie huko huko, na iwapo wakalazimisha kuingiza pale Urusi, basi mwisho wa siku kitakachotokea kitakuwa ni matokeo mabaya zaidi kutokana na kile ambacho Moscow itapata kuamua dhidi ya wote ambao wana malengo ya kuisambaratisha Urusi. Naam. Kwingineko ni kwamba mashambulizi ya makombora basi yameendelea kushamiri katika uwanja wa kivita, hususa hivi sasa vikosi vya Urusi vimeanza kushambulia pia kwa kutumia makombora ya masafa marefu kuelekea huko nchini Ukraine katika maeneo ambayo yameendelea kuwa na usumbufu mkubwa, na udhibiti wa maeneo hayo basi umeendelea kuwa rahisi zaidi kutokana na vikosi vya Urusi ambavyo vinatoa taarifa za kiintelijensia, na mwisho wa siku makombora ya masafa marefu basi yanapigwa na kushambulia kambi za Kiukraine ambazo zimeendelea kuwapa changamoto katika kuyadhibiti maeneo ambayo tayari wamekwisha kuyachukua. Ikumbukwe pia ya kwamba Urusi ilishapata kushinda vita na ndo maana tunaona maeneo yalishanyakuliwa na vikosi vya Urusi visasa vinapambana katika kuyalinda maeneo hayo. Basi vikosi vya Ukraine mara kwa mara vimeendelea kufanya majaribio ili yapate ushindi na yanategemea kupata ushindi, lakini yanakutana na kushindwa vibaya mno kutokana na mashambulizi ya Urusi. Na mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa mazito sehemu tofauti tofauti huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini pia wanajeshi wa Urusi wameendelea kufanya msako mkali dhidi ya vikosi vya Ukraine, kwa maana kwamba safari hii wa Ukraine wanajificha, wanafanya mashambulizi kwa kujificha. Basi vikosi vya Urusi vimeendelea kutafuta nyumba kwa nyumba, lakini pia maeneo tofauti tofauti huko kuhakikisha kwamba wanawapata na kuwatia nguvuni, na kama ambavyo mpata kuona baadhi ya wanajeshi waliokamatwa basi wanaambiwa warukeruke, na mwisho siku wanaenda kuwaweka sero huko, na bado msako unaendelea na kipigo kinaendelea katika uwanja wa kivita. Lakini pia madege ya Urusi yanaendelea kupita katika anga la Ukraine bila shida, kutokana na air defense za Marekani zimeendelea kupigwa vibaya mno na kamikaze drones. Basi ikipigwa ndege moja ya Urusi, basi air defense za Marekani zinaondolewa baadhi katika maeneo ambayo yameonekana kuwa na changamoto za air defense. Basi kamikaze inatumwa inasahihisha eneo hilo na ndege za kivita zinaendelea kupita. Lakini vikosi vya Ukraine vimeendelea kupatikana katika maficho na kujikuta vinatekwa. Basi uwanja wa kivita umeendelea kuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yanashangaza kweli kweli, lakini pia vifaru vya Urusi ambavyo pia tumeona vimetengenezwa kwa mfumo wa maroboti, yani kwamba vinakontroliwa na mfumo wa remote. Kwa maana hiyo vina wireless vifaru hivi, basi vimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko nchini Ukraine na kufanya hali ya kivita hususan kwa vikosi vya Ukraine katika kutaka kuyatoa maeneo, basi wanakutana na maroboti hayo. Lakini pia maeneo tofauti tofauti huko kumekuwa na mapigano ambayo ni ya mara kwa mara kutokana na majaribio ya vikosi vya Ukraine kutaka kuyatoa maeneo hayo, licha kwamba yanagonga mwamba, lakini bado mashambulizi yapo na hayakomi kutokana kwamba vikosi vingine vinakamatwa, vingine vinauawa, lakini bado kuna vikosi vingine vinaendelea kuongezeka katika uwanja wa kivita. Lakini vikosi vya Urusi bado vimeendelea kufanya mashambulizi ya mizinga, lakini pia na vikosi vya Ukraine vinafanya mashambulizi ya mizinga. Japo drones za Urusi zinaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya mizinga hiyo na kuiteketeza kabisa, na Ukraine kujikuta wamebaki hawana silaha na kutiwa nguvuni. Basi kwa namna hiyo vikosi vya Urusi ndivyo vinapata ushindi katika uwanja wa kivita. Lakini maeneo ya Ukraine mengi sana yameendelea kuwa na changamoto za makombora ya Urusi, hivyo hali sio ya utulivu kabisa, na ving'ora vya kuashiria hatari ama mashambulizi ya anga vimeendelea kupiga katika maeneo ya huko Ukraine. Lakini pia jeshi la Urusi limeendelea kuongeza vifaru vya kivita huko kutokana na kwamba NATO hivi sasa wameacha kutangaza masuala ya kupeleka silaha nchini Ukraine, bali wanapeleka kimya kimya kisirisiri, na vifaru hivyo vinaenda kuleta mashambulizi huko, hususan kuongeza nguvu ya kijeshi katika vikosi vya Ukraine. Basi bwana Vladimir Putin anaamuru vifaa hivyo viendelee kuteketezwa na kamikaze drones hizi ambazo zimetoka pale nchini Iran, basi zimeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na kurahisisha kabisa operation ambayo inaendelea pale nchini Ukraine, na hili limefanya vikosi vya Urusi viendelee kupita kwa urahisi zaidi katika kuyatoa maeneo ambayo wameona yanafikika kwa urahisi zaidi, basi wanaendelea kuyanyakua. Lakini pia maeneo ambayo yanaonekana yanaweza kuwa ni sehemu muhimu zaidi katika kuitwaa Ukraine mikononi mwa vikosi vya Urusi, basi wameendelea kuyanyakua na kuyasogelea kwa kasi sana, na wanafanya mashambulizi ya kutisha kuhakikisha kwamba vikosi vya Ukraine vitakaposalimika maeneo hayo, basi visitamani tena kurudi. Basi hivyo ndivyo uwanja wa kivita huko mashambulizi yanavyoendelea, na ile piga ni kupige basi inaendelea huko katika uwanja wa kivita. Basi vikosi vya Urusi bado vimeendelea kunyakua maeneo huko na kuendelea kujipatia ushindi mkubwa, na vikosi vya Ukraine bado vinaendelea kutaka kutwaa maeneo, lakini hatujapata ripoti ya vikosi vya Ukraine kupata kukomboa eneo hata moja katika maeneo ambayo yote yalishachukuliwa na vikosi vya Urusi. Ikumbukwe pia pale Bakhmut kulikuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba Urusi inakaribia kulichukua eneo lote la Bakhmut kutokana na namna ambavyo wamefanya mashambulizi ya kutosha kipindi hichi hususan katika mwezi huu wa pili. Basi Bakhmut hivi sasa inaenda kuwa mikononi mwa Urusi rasmi, na muda si mrefu utaona taarifa zinakuja ya kwamba eneo hilo limenyakuliwa tayari na lipo chini ya udhibiti wa Vikosi vya Urusi. Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali, hususan ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu hapo, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikusii, hakikisha umebonyeza batani iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili tunapokuwekea taarifa nyingine hapa ama update tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine kutokana na operation ya Bwana Vladimir Putin ama vikosi vya Urusi. Kwa taarifa ya leo basi nikomee hapa. Asante.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.